Yeah, mambo vipi? Mambo ni freshi sana ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feed. So this time bwana, ni kwamba kuna jambo lilikuwa linafanyika kumbe chini kwa chini, na vikao vilikuwa vinafanyika, yes, kwa siri sana kuhusiana na msanii huyu, manake kuna jopo la watu ambalo limekaa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa tulizozipata ama dondoo kutoka kwa watu wa siri kutoka Wasafi kuhusiana na majadiliano ambayo yanaendelea kuhusiana na kutaka kuangusha mziki wa watu. Umeona? Ni kwamba Wasafi bwana, ambapo kuna mhusika ambao ni Diamond na Kusaga wamepanga kutaka kumwangusha Harmonize katika tasnia ya mziki, ambapo namna hiyo wanachokifanya manake imegundulika ni kwamba njia ya kwanza ambao waliitumia, manake wanataka kumwangusha na EFM, wamuondoe kwenye safari ya muziki, wamwangushe kabisa. Alafu pili, wadili na Harmonize direct, kwa sababu manake kituo kikubwa kitabakia ni Wasafi, ukiachia Clouds, kwa sababu Clouds bado watu wengi wameshaanza ama imedrop kidogo kwa masuala ya muziki, lakini ingawa inapiga kazi vizuri. By the way, sasa kinachotokea ni kwamba wana mpango wa kumshusha kimziki Harmonize, umeona, kwa sababu ya ushindani wake umekuwa ni mkubwa, na amekuwa yuko vizuri, anatoa hit song kila kona na kila wakati na kila mara. So mpango na mkakati umepangwa wa siri, na vikao vya ndani vya siri vimeshafanyika wa kuhakikisha kwamba Harmonize anapotea katika game ya muziki. Kwa hiyo ni mkakati wa siri na mkakati mkubwa ambao umeshapangwa kuhakikisha kwenye muziki Harmonize anashuka, hatoi tena hit song. Yeah, huo ndo mkakati ambao umeshapangwa na taarifa tumezipata za siri siri kuhusiana na mkakati ambao umepangwa na Wasafi. Hii ni kulingana na ugomvi uliokuwepo baina ya Wasafi na Harmonize, especially katika masuala ya kimziki. Haya ndio matatizo ya mziki, ndio game zake zilivyo. Umeona, yes, watu wanakupangia kukushusha kimziki ili waendelee kupiga faida na kula maisha wao. Umeona, yes, manake wanataka kumuonyesha kwamba wao wanaweza kumshusha Harmonize kimziki. Yes, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kusubscribe sasa.